Mtazamaji, karibu, nikumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili ujihakikishie nafasi ya kupata hizi taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizileta kwenye channel yetu. Kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi kuhusiana na tetesi za usajili, vilabu vikijiimarisha kuelekea msimu unaokuja. Tunazungumza msimu 2024 2025 wa ligi kuu ya NBC. Simba kwa Misri, Yanga amebaki Avic Town na vilabu vingine vikichagua maeneo yao ya kuweka kambi kujiandaa vyema na msimu ujao. Tunafahamu kabla ligi haijafunguliwa kuna mechi za ufunguzi. Hii tunasema zinafungua ligi moja kwa moja, ngao ya hisani.
Ngao hisani
Na tukiangalia walio qualify kucheza tuna Coastal Union, Azam, Simba na Young Africans.
Young Africans.
Young Africans amepangwa kucheza na Simba. Tunafahamu fainali ya mwisho Simba alichukua ngao ya hisani, kwa maana sasa atakuwa bingwa mtetezi pale Coast kwa mkwaju wa penalty. Kwa usajili wa vilabu vyote, tunashuhudiaje hii ngao ya hisani?
Kwanza ikija masuala ya dabi ni masuala mengine kabisa. Huwezi kuwa na matokeo mkononi.
Yeah.
Kwa hiyo nasubiri muda ufike mpira uchezwe tuone na anachukua na finali. Au anachukua kombe. Sababu Coast nao ni wazuri, Azam nao ni wazuri, Yanga ni wazuri, Simba wote ni wazuri. Ni dabi bora.
Tukiangalia hizi timu mbili wanasema mwenye nacho ongezewa, si ndio?
Ndio.
Tayari Simba ana ngao ya hisani mkononi. Unampa nafasi gani kutetea hiki ambacho uko nacho kwa mechi hizi?
Sasa shangaa kaongeza. Kwa hapo kwa mpaka sasa hivi namba 50-50.
50-50. Nini ambacho kinakusuma useme Simba au Azam nini 50-50?
Wote wana uwezo wa kuchukua sababu wana wachezaji wazuri, wanacheza mpira mzuri. Coast wanacheza mpira mzuri, Azam wanacheza mpira mzuri, wamesajili vizuri. Umeona striker wao Blanco, Diakite, wamesajili Adamu Adamu kijana wao alikuwa Mashujaa, wamemrudisha nyumbani.
Jakite.
Ukiangalia Yanga wamesajili Chama, Prince Dube ambaye anajua kufunga. Prince anafunga. Simba
Alafu nakutana naye mechi ya kwanza wanakutana naye. Anasema yani anasema mwenge hauruki kijiji, si ndio?
Mwenge wa Roho kijiji. Ngoja tuone kama atawafunga tena kwa mara nyingine.
Atawafunga tena Simba kwa mara nyingine. Wanasema Dube hata akivunjika mguu, yani akirudi akiwa anacheza na Simba tu kuna ubora fulani anakuwa nao.
Sababu sasa timu kubwa.
Anacheza na timu kubwa yani. Kwa hiyo bwana, taarifa hii mechi inapigwa Agosti 10.
Anataka Agosti 8.
Agosti 8, Agosti 8. Benjamin Mkapa pale.
Ndio.
Tunaweza tukasema Simba na Yanga tukashuhudia mmoja wapo kucheza fainali.
Lazima ipatikane mshindi. Hata kina
Kuna ulazima gani kwenye mchezo wa mpira wa miguu?
sababu ile ni tayari kama nusu finali.
Na fainali tayari. Kwa kuna mmoja hapo lazima.
Lazima mmoja apite.
Mmoja apite, mmoja mshindi wa tatu sasa.
Mmoja awe si mshindi wa tatu. Au na mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu ipo.
Yupo.
Lazima.
Mmoja apite au uwe mshindi wa tatu. Au uwe mshindi wa nne kabisa. Ambao tuhesabia tunaona
Tukipima uzani Yanga, Simba, Azam, Coastal kwa mujibu wa ile jedwali ilivyo pale kwenye ngao ya hisani, unampa nani kuondoka na kinyang'anyiro?
namba Simba 40%, Yanga 40%, namba 10% na namba 20% Azam na 20% Coast.
Kuna 20% zimemisi.
40% 40 80.
Kwa mia na ngapi?
Zimezidi, zimezidi.
Zimezidi sasa. Tukienda kwenye hao majiant, wengi ndio wanawapa nafasi ya kutoa hii ngao ya hisani, Simba na Yanga. Kwa mujibu alivyosajili, Yanga ameboresha tu maeneo yake, lakini Simba kama amesuka kikosi upya hivyo. Ukiangalia msimu wa jana na nyota waliokuwa nao wengi wamewachacha. Tunazungumza tu kina Abubakar Sali, Sadio Kanouté, Saido Omar Jobe, wengi wamepewa mkono kwa heri.
Sadio, Kaoma Jobe.
Hii haiwezi kawagharimu Simba Sports Club, labda wanakuja kucheza na timu ambayo imefanya tu kama kuziba mapengo baadhi, kuhakikisha kikosi kinaendelea kuwa vizuri.
Kuna upande na gharimu sababu wanahitaji muunganiko kama timu sasa. Sababu ni wachezaji ni wapya, katoka Nigeria, katoka Ivory Coast, amekuwa hapa Tanzania, ametoka wapi? Mpaka waje waungane sasa, watengeneze kitu kimoja. Yanga wameziba mapengo kwa wameongeza striker pale mbele, wameongeza na Chama na nafasi ya beki namba 2 huko wameongeza na nini Boka. Hiyo ina advantage, Yanga wana advantage sababu wao hawajasajili watu wengi. Watu ni wale wale. Aziz Ki anamjua Diarra, Baka anajuana, yani pale nyuma pale katikati ya Ucho anajuana na wenzake. Kwa hiyo watacheza mpira ni Yanga ni ile ile, lakini Simba inakuja ni mpya ya watu wenye damu changa.
Alichosema Gamondi kama ni uoga hivi. Watu wamekitafsiri kama ni uoga. Anasema ngao ya hisani kwangu si muhimu sana. Hii kauli ni kweli au ameamua kuwatega wapinzani kuelekea hii mechi?
Hiyo ni janja janja tu za mpira.
Mtego.
Nakumbuka hata kocha Jonani alikuja akasema kipindi kile Simba anafungwa hapo kwa Mkapa goli 3-1.
Yeah.
Hatuhitaji hii mechi.
Simba wakarelax, wakamtiba wakafungwa. Kwa hiyo yale maneno tu tuone baada ya mpira, sisi tunataka ni matokeo.
Kwa maana yake anasema kama danganya toto hivi, eh?
Danganya toto vile.
Ukijaa kwenye mfumo wanasema tutaki, kila tukipata tunaondoka nacho, si ndio?
Ukija wanakupiga.
Kwa hiyo inawezekana Gamondi ametikisha kibiliti tu, si ndio?
Ametingisha kiberiti.
Maana amesema kitu ambacho anakiangalia yeye ni mechi 30, kaizungumza ligi. Anasema kwamba ngao ya hisani ni kama mashindano. Yaani tukicheza inawezekana niko bora lakini nikafungwa na wewe tu mwenye bahati siku hiyo. Kwa hiyo haitazame sana kwa kigezo hiko.
Hiyo ni danganya toto.
Haweni Simba waitumie kama opportunity labda pale walipoishia msimu jana waendelee tena.
Waweza wakaendelea pale pale. Wakaja wakajipanga, wakachukua wakabeba kombe. Yanga akaja akajipanga akachukua kombe. Akaenda finali akachukua kombe. Kwa hiyo hizo tu ni janja janja tu.
Wakati tunazungumza majanti Simba na Yanga, kuna Azam na Coastal Union ambao msimu huu wameamua na wao kucheza michuano ya kimataifa baada ya miaka mingi sana kupita. Sio mara ya kwanza walicheza huko. Sawa? Nakumbuka katika timu ambazo zimetwaa kombe la ligi Coastal yupo pia.
Ndio.
Kwa hata michuano ya kimataifa alicheza. Sawa? Coastal anarudi na Azam wanakutana na kwenye hii mechi unaitazamaje? Mujibu wa Azam walivyo na Coastal Union namna walivyo.
Ni mechi nzuri. Sababu wote wanacheza mpira. Lakini namba asilimia kubwa sana Azam kwenda finali.
Nini kinachokupa
Azam kwanza wao wanacheza mpira mzuri zaidi ya Coast. Na wamesajili wachezaji wengi na wenye bora. Mpaka sasa Coastal Union nadhani wamesajili wachezaji kama sio watatu ni wanne. Lakini Azam wanakaribia kumaliza usajili na wako pre-season wanajiandaa vizuri.
Kusajili inategemeana na mahitaji. Labda Azam naamini Coastal labda ameona sisi hatuna uhitaji wa
Kwa wahitaji wao wanahitaji wachezaji wengi sana kwa sababu wameshaachana na Crispin Ngushi, hawana striker, Ajibu naye anahusishwa kwenda Dodoma Jiji.
Ajibu ameachwa.
Kwa hiyo na wao wanahitaji kujipanga, lakini sijaona
Tumeona baadhi. Mtu kama Saido ametajwa kwenda Coastal Union. Ni usajili muhimu kwa wakati huu kwa Coast.
tusubiri tuone. Ni muhimu sana kwa sababu wao wanajipanga zaidi kuangalia kimataifa.
Kwa hiyo experience ya Saido inaweza ikawafikisha nchi ya hadhi.
Ikafikisha njia hadi ndio.
Lakini mechi za Azam na Coast hazijawahi kuwa nyepesi. Tukiangalia hata mechi ambazo zimepita msimu uliopita kulikuwa na kashikashi sana pale Chamazi. Kwenye hii tournament sasa tutarajie na sura nyingine au
Kwanza Coast kwenye kwanza tegemea kwanza na sura nyingine. Sababu watu wamejipanga, watu wako serious wanataka wamekuja kuonyesha ushindani. Hawajaja kushiriki tu, hawajaja kuonyesha ushindani. Na wanalitaka kweli, wana nia na wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri siku ifike. Tuache mpira. Mpira haudanganyi. Unaangalia mpira, mtu anafungwa, anarudi nyumbani, mtu anashinda, anachukua kombe.
Hii mechi ya kwanza sasa inapigwa tarehe 8 Benjamin Mkapa, lakini mechi ya itapigwa tarehe 8 saa 10, alafu nyingine inapigwa Zanzibar kule.
Ndio. Hata ya pili ya kwanza pigwa tarehe 8. Tarehe 8 saa 10 jioni Amani. Saa afu nyingine napigwa 23.
Mshindi wa tatu.
Bado hajatoa ratiba.
Yani kwamba atakayepatikana atavuka huku na huku atapangiwa muda wao.
Watapangiwa muda wao sasa na ground yao watachezea wapi.
Ni taarifa hiyo ambayo inahusisha draw ya Ngao ya Hisani ambapo timu 4 ambazo zimequalify kucheza hizi tournament zitaanza: Simba, Yanga, Azam na Coastal Union. Tutarajie mechi zenye ushindani. Nafikiri kwa mujibu wa usajili ulivyo sasa hivi, yani unaweza hata huyo Azam atumpi hiyo nafasi, japo umempa 20%, anaweza akaushangaza umma, unajua.
Ndio.
Maana tumeshuhudia Azam mechi yake ya mwisho na Young Africans pale Amani Zanzibar. Shughuli ilikuwa shughuli kweli.
Alikuwa shughuli kweli. Ilichezwa mpira mzuri sana.
Lakini
Na kongole sana kwa kipa wao yule Mohamed Mustafa.
Mohamed Mustafa.
Alishangaa sana kwa nini kumpa man of the match.
Bila siasa au?
Kweli ni siasa ilichezwa kweli.
Maana anasema Baka akapewa man of the match alafu alitupigia vitu vya South.
Alikuwa stahili kabisa baba kupewa man of the match.
Kwa namna ulivyotazama ile mechi, nafikiri yule ndo mchezaji ambaye aliweka sana Azam mchezoni. Achana na penalty save, hata kwenye zile open play wakati tuna mechi tunaitazama, tumeona baadhi ya save ambazo nasema hii ni goli.
Aliwaweka sana.
Tunaangalia kama attempt za Stephane Aziz Ki, alionekana kuwa bora kabisa.
Ndio.
Nini kinazingatiwaga sana kwenye kumchagua mchezaji wa mchezo husika?
Kwanza unaangalia kwanza mchezaji wa mchezo. Aina ya mchezo ukoje? Uko mchezo wa kashikashi, watu wanashambuliana sana. Kwa hiyo kwa alichokifanya kipa wa Azam alikuwa anastahili. Amefanya save ambazo alikuwa hatutegemei. Ukajua ile goli kumbe ana save. Kaenda kwenye penalty tena, ka save penalty.
Kasave.
Alikuwa anastahili kupewa man of the match.
Ila dunia imemkataa. Yaani ule msemo tunasema dunia sio mbaya walimwengu, inawezekana amemtafuna.
Dunia imemkataa. Walimu mtafuta.
Ndio. Lakini sasa nini sasa ambacho Azam kama Kwenye ile mechi tunasema mpaka kipa anakuja tunamdiscuss hizi awe man of the match. Manake safu yake ya ulinzi iko vizuri, si ndio? Anafikiwa zaidi. Wanacheza tournament na majiant hao wawili tunaozungumza, Simba na Yanga wapo. Kama Azam atamfunga Coast, manake atamface mmoja wapo kati yao. Nini akifanya sasa kuboresha? Huenda tukasema Azam anaweza akachukua ngao ya hisani kwa mara ya kwanza labda.
Ili aweze kwanza afanye arudi kwanza, angalie mechi ya CRDB Cup ile. FA ile, angalie ile mechi wapi kwa kuna makosa. Waanze kureview, kuangalia hapa tuna makosa, tunafanya hichi na hichi na hichi. Sababu ile siku ile walitoa mechi nzuri sana. Yaani Azam msimu huu mechi walizotoa tough sana na nzuri, wamecheza vizuri. Mechi ya CRDB na ile ya alivyomfunga Yanga.
Ile Yanga 2-1.
Walicheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo wakaangalia zile mechi mbili, alafu wakae chini, waangalie sehemu kwenye makosa. Wakae sawa, warekebishe, alafu waingie uwanjani, wafanye vizuri zaidi. Tunataka tuone mechi nzuri.
Vinginevyo
Wakija vibaya, nakula wastani bila idadi.
bila idadi. Bwana, uchambuzi wa chambuzi la soka Bwana Mandela kuhusiana na draw ya ngao ya hisani ambayo inaanza tarehe 8 mwezi.